Kongamano la maonyesho ya kahawa ambalo ni kongamano la kimataifa linaanza siku ya leo katika kaunti ya Nyeri, ambapo mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja amekita kambi tangu mwendo wa asubuhi kukuletea taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nyeri, ikiwa ni kongamano ambalo limeandaliwa kwa muda wa siku mbili, siku ya leo na siku ya kesho. Ibrahim Karanja, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tupashe mengi zaidi, pengine hili kongamano kawaida linahusisha nini?
Naam, asanti mwenzangu ni kukiwa studio. Kongamano hili ama maonesho haya ya kahawa katika eneo hili la Nyeri huwa kwa kawaida linakusudiwa tu kuleta wakulima pamoja na wanunuzi wa zao hili la kahawa wa kimataifa ambao kila mwaka kwa mwaka wa nne sasa wanakuwa wakikutana hapa na kuweza tu kutafuta soko ya zao hili ambalo ndilo uti wa mgongo ama kilimo chake ndio uti wa mgongo katika kaunti ya Nyeri. Kumbuka kwamba katika kaunti ya Nyeri wakulima wengi sana wanategemea kilimo cha kahawa na soko ya kuweza kuuza zao lao limekuwa ni tatizo. Wakati mwingi tukipata kwamba wakulima wa kahawa wanakuwa wakilia na kusema kwamba hawapati faida kama wanavyotarajia kutokana na kilimo cha zao hili, na pia wengi pia wakisema hawana ile mbinu ya kisasa ya kuweza kukuza kahawa ambayo inahitajika katika soko ya kimataifa na pia soko hapa nchini. Na ndio maana kwa mwaka wa nne sasa kumekuwa na maonesho haya kuweza tu kuleta wanunuzi pamoja na wauzaji na pia wakulima. Kama tu tutaweza kupata picha ni kwamba kando ama katika mkono wangu wa kushoto ni kwamba wakulima wa kahawa katika eneo hili wako katika kikao ambapo wanafundishwa njia mbadala ya kuweza kukuza kahawa na kuhakikisha kwamba zao lao linakuwa la faida kabisa, kuhakikisha kwamba pindi tu wanapokuza kahawa basi wanavuna kiwango sawa na kile ambacho walipanda, kuhakikisha kwamba mazao hayapotei shambani. Na katika maeneo mengine hapa katika uwanja huu wa Whispers ni kwamba wauzaji tofauti na pia watu ambao kwa kimombo wanasema processing, ambao wana process kahawa pia wameweza kuweka vibanda na kuweza kuonyesha aina tofauti ya kahawa ambayo wao wenyewe wanaweza kutayarisha. Kwa hiyo nitazungumza tu pia na mojawapo wa watu ambao walipanga swala hili pamoja wakishirikiana na serikali ya kaunti ya Nyeri kujua ni kwa nini na pengine kwa miaka minne sasa ni faida zipi ama ni mambo yapi ambao wameweza kuwafikia kutokana na maonesho haya. Je, wameweza kupata soko kutoka soko la kimataifa? Na pia tunaarifiwa kwamba baadaye waziri wa kaunti wa kilimo atakuwa katika eneo hili na kuweza kusemezana na wakulima hawa na pia wauzaji na pia watayarishaji wa kahawa katika eneo hili. Kwa hiyo naomba nizungumze nawe. Asante sana kwa kuzungumza nasi katika KTN News. Nieleze jina lako alafu niambie ni mwaka wa nne ambapo sasa mnatayarisha maonyesho haya ya kahawa ya kimataifa. Ni faida zipi ambazo mmeweza kuona kutoka mwaka uliopita? Maanake nakumbuka mwaka mmoja uliopita nilikuwa hapa. Mwaka uliopita kufikia sasa, ni kipi ambacho utasema kwamba mkulima wa kahawa na muuzaji wa kahawa kutoka kaunti ya Nyeri anaweza kujivunia kutokana na maonyesho haya?
Kwa majina naitwa Martin Mudhoi Dirango, natoka sehemu ya Tetu. Kampuni ambayo ni kampuni yangu imetayarisha haya maonyesho ikishirikiana na kampuni ya Nice Direct, na mojawapo ya yale mambo ambayo tungeweza kupenda kuambia wakulima ni kwamba tumeona haya maonyesho, kupitia maonyesho kama haya ndio wakulima wanaweza kupata yale masuala mengi ambayo yanaweza kuweza kuzidisha mapato yao. Na nikisema kwa kimombo, the theme of the event was improving production through new technology. There are many things that the farmers have gotten to get from this expo. This expo is showing farmers, our farmers produce coffee that they usually do. But now, what the one cry that we are hearing from the farmers is about the low pay that they get from the coffee. We have come up with a few solutions, and looking at Nyeri County, it being one of the pilot counties in the coffee reforms bill, there is a project that we have come up with as youths. It is called Nice Direct Coffee. This is a platform that we have introduced whereby we are linking farmers to the buyers directly without the middlemen. Previously, we would see that once the farmer takes the coffee to the mill, that is the end. So the farmer doesn't get any access to the coffee again. But right now, we have partnered with a few stakeholders. We have even banks like Cooperative Bank. We are working together with them.
Naomba manake NICE yamaanisha Nyeri International Coffee Expo. Kimataifa mumefikia vipi ama soko kivipi? Ni vipi ambavyo mmeweza kushikana na soko ya kimataifa na kuhakikisha kwamba wakulima wanafaidika?
Kupitia mitandao ambayo tuko nayo, tumeweza kuwa tukiwasiliana na kufanya research, na tunaweza kupata na wale watu ambao hununua kahawa kutoka nje. Wale watu ndio sisi tunaongea na wao, tunawauliza itakuwaje tukiweza kuwa connect wewe mnunuzi na mkulima mwenyewe, Ili mkulima aweze kupata manufaa zaidi kutoka kwa kahawa yake. Na katika hilo jambo tumeweza kupata wakulima wengi na pia wale wanunuzi ambao wako kutoka nchi za ng'ambo wanatuuliza, tungependa kujuana na wale wakulima ambao wanafanya ukulima wa kahawa na tuweze kuwanunulia. Ni kitu ambayo inafanya mtu asikie vibaya sana, kwa sababu even those buyers out there knows that the farmer in Kenya is still suffering. So they want to see if they can be able to get a direct contact with the farmer. Yeah.
Nikiangalia hapo pembeni ni kwamba pia wakulima wanazidi kupata mafunzo kuhusu kupanda ama upanzi wa kahawa na jinsi ambavyo watapata faida zaidi kutokana na zao lao. Pengine ni nani ambao umehusiana nao hapa, pengine serikali ya kaunti na afisi za kimataifa, za kitaifa kuhusiana na ukulima wa kahawa?
Yeah, katika ukiangalia hapa kuna kongamano ambalo linaendelea na hapa hivi tumeshirikiana na kampuni kama Coffee Directorate, tumeshirikiana na pia washikadau wengine ambao wameshamili sana katika ukuzaji wa kahawa. Kuna kampuni ambazo zinafundisha wakulima mambo ya kutumia madawa, jinsi ya kutumia mbolea tofauti na katika wakati upi mbolea fulani inahitajika kutumika kwa kahawa ili mtu aweze kuzalisha kahawa ambayo iko na a good aroma. Na pia zaidi ya hapo kuna watu ambao wanaelezea wakulima mambo ya value addition. Kahawa pia unaweza ifanya value addition na uweze kupata pia hela nyingi kutoka ila kuiuza bado ikiwa mbichi. Yeah.
Kuna swala ambalo limekuwa likishuhudiwa na najua ni mbali na kahawa, pia katika majani chai unapata kwamba kimataifa kuna aina fulani ya majani chai ambayo haya yanahitajika. Sijui kama kwa kahawa ni hivyo, na iwapo unapata kwamba kuna aina ya kahawa ambayo inahitajika katika soko la kimataifa, mumeweza kufanikiwa kuleta mbinu hizo kwa wakulima hapa nchini kuhakikisha kwamba kahawa pia ambayo wanakuza ni kahawa ambayo itakubalika sokoni?
Ukiangalia tu hata kimataifa, wale wanunuzi ambao wananunua kahawa kutoka Mount Kenya Region, Mount Kenya Region imetambulikana kuwa na kahawa ambayo ni nzuri sana, ambayo pia huko nje hainaga competition kwa sababu ya the red volcanic soils ambayo tuko nayo hapa. Aroma ya ile kahawa inatoka Mount Kenya Region inakuwa tayari imejishindia kwenye soko. So katika ukiangalia kama ni ushindani, kahawa ambayo imetoka Mount Kenya Region hainaga ushindani mkubwa kule nje. So ile kitu inahitajika ni ile the packaging and vile hiyo kahawa inaenda kuwa presented into the international market. Yeah, hayo ndio mambo ambayo wakulima wanafunzwa, na vile hata cooperatives ziko hapa nyingi kabisa. We have around tuko na cooperatives 42 saa hizi. Yeah.
Na mtazamaji, swala hili la mchanga ama mchanga kutoka eneo hili ni swala ambalo limekuwa likigusiliwa kila wakati soko la kahawa linakuwa likitajwa kwamba zao la kahawa kutoka eneo hili bila shaka linaweza kukua vizuri, manake kumbuka ni katika eneo la Mlima Kenya ambapo eneo hili linazunguka Mlima Kenya, kwa hiyo kahawa hapa linakuzwa vizuri. Lakini kwa haraka, kwa dakika moja, mtazamaji, naomba nizungumze na mkulima mmoja ambaye leo hii uko hapa, umeweza kutayarisha kahawa yako na inaweza kuuzwa. Pengine ni faida zipi ambazo umepata kutokana na maonesho haya? Unaweza sema pengine kutokana na maonesho haya faida yangu ya kilimo cha kahawa imetoka hapa imefikia hapa. Anza na jina lako.
Majina langu ni Steven Gichuki Wambali. Kwa kahawa naitwa Lagis Estate, niko na kampuni inaitwa Swagi Coffee Packers. Nice wametusaidia kukulima kahawa kwa sababu kama niko na kama wiki 3 wameletea mzungu kwangu, ndio mzungu aone kahawa, tuongee na yeye, nikichafuna kahawa tukubaliane nitamuuzia pesa ngapi. Kwa hivyo vile alikuwa anasema ati wanashikanisha mtu mkulima na mzungu, hiyo ni ukweli. Maneno ya processing hiyo ni yangu, kwa maana nimeona kahawa yenye imebaki, mzungu hawezi beba kahawa ambayo sio mzuri. Mzungu anabeba kahawa ile ni mzuri sana, ile ingine ambayo inabaki tunaita ni lower grade, inabaki hapa. Tukipeleka auction inapata pesa kidogo sana. Sasa mimi nikaamua nifanye validation, na ndio ukiona hapa niko na bread ya kahawa yangu ambaye kahawa hiyo ni yangu kwa shamba. Na kuna jambo ambayo mimi nimefanya kuna jambo ambayo nimefanya, kuna kitu ambayo nimeleta juzi inaitwa coffee bag.
Tutazungumza kuhusu hayo ambayo umeweza kuyazindua, lakini umepata tu mtazamaji ni kwamba ni mkulima ambaye ameweza kufaidika kutokana na suala hili la maonesho haya ya kimataifa ya kilimo ya kahawa, haswa akisema kwamba ameweza kuunganishwa na mnunuzi kutoka nchi ya za kigeni ambaye kwa sasa anasema kwamba anapata faida zaidi ikilinganishwa na jinsi mambo ilivyokuwa hapo awali. Amesema kwamba pia kuna aina ya kahawa yake ambayo ameweza kutengeza, ni bila shaka baadaye tutakuwa tukiangazia, lakini kwa sasa ni hayo tu ambayo yanakuwa yakiendelea hapa. Waziri wa kilimo katika kaunti ya Nyeri anakuwa akitarajiwa kufika hapa na kuzungumza na wakulima na pia tu kuweza kusema pengine serikali ya kaunti ni hatua zipi ambazo itakuwa ikichukua kuhakikisha kwamba ukulima wa kahawa katika kaunti ya Nyeri, bila shaka ikishirikiana na serikali ya kitaifa, kuhakikisha kwamba ukulima wa kahawa hapo unafaidi wakulima zaidi ya jinsi ambavyo imekuwa hapo awali. Kwako studio.
Sana Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nyeri, bila shaka kwa hiyo taarifa, faida kwa wakulima sasa kuweza kuonyesha ni yapi ambayo anafanya.